Tunakaribia somo letu kumaliza, na hivi ndio vyakula ambavyo tulivyopika na vingine tayari tunaviserve. Nazungumzia namna gani ya kupresent hii dessert to the customer. Unaweza ukatumia sahani, unaweza ukatumia glass. Na glass mara nyingi ukipeleka kwa mgeni usilishike huko, unashika huku chini namna gani ya hivi. Then hii hapa unaweza pia ukafanya hata decoration. Sawa eh? Unaweza ukapipe kitu ama ukachukua slice of mango kama ilivyojieleza mango unaweka juu, ama unatafuta sahani namna gani unaweza kuchora, unachora ipasavyo. Hata ukichukua kijiti ukichora kama hii na maua nini, hata ukikata tunda kufanya kama maua, yote yanaruhusiwa kupresent nini yako. Na mara nyingi ziko nyingine ambazo zinatumia sauce na kuna nyingine hutumii sauce. Sio zote dessert zote unaweza ukapeleka kwa sauce, nyingine huwezi kupeleka sauce. Kama hii inajitegemea, haitaki sauce, lakini kama hizi lazima unaendana na sauce. Lakini kutokana na hii imejitegemea, tumetia chocolate juu yake, hii inaweza ikaenda hivi hivi, ukakata slice zako, na mkato unategemea wewe, unaweza ukakata cube, unaweza ukakata kisu, unaweza yani, atisha kichwa chako, hakikisha kinafanya kazi kweli kweli. Na ndio maana pastry inatakiwa uwe mtu ambao una imagination and skills. Imagine maana unajalia hichi nikifanya hivi vipi, hichi nikifanya vipi. Na unaweza ukakuta kwamba hizi glass kubwa, kuna nyumba nyingine ndogo kabisa. Unaweza kukuta vipande vikekwa vidogo viwili, ikachukuliwa na something kikekwa hapa na nini yako basi, na hii sahani unaweza ukapresent kwa mgeni na ukapata shilingi 4,000 taslimu au 6,000, inategemea namna gani. Ile mambo ya kuchukua zima lile ukapeleka inakuwa kubwa sana. Dessert mara nyingi inakuwa kipande apisi kidogo, kwa sababu ni mlo wa mwisho kwa ajili ya mtu kuweza kufanya nini, kama kala saladi huko, kala supu. Kwa hiyo s nini ma acid yamo wale, kwa sababu watu wengine wakipika mchuzi hawatii hata sukari, kwa hiyo acid zipo. Sasa digestion inafanyika vizuri pale tu ambapo utapomaliza either hizi na matunda. Tuko sawa eh? Kwa hiyo zipo ambazo usije ukasema sweet lakini mimi mgonjwa wa sukari. Zipo ambazo unaweza ukatengeneza sweet na mgonjwa wa sukari vipi akatumia.
Akatumia.
Sawa eh? Na zipo keki ambazo tunasema hakuna, sio lazima zote zitumie bata na nini kama hiyo, dakika kidogo tu keki imekwisha. Tupo sawa eh? Somo letu la leo, mwenye swala yoyote? Mwenye swala?
Je, unaweza wakati unafanya decoration yako unaweza kutumia ni chocolate ama kile kitu ambacho umetumia umepikia kwa mteja, au unaweza kuweka hata mapambo ya aina ya majani ambayo yanaweza kumvutia mteja wetu?
Okay. Swala zuri. Mwingine?
Labda kidogo mimi naweza kuuliza katika cookies. Cookies unaweza kupeleka labda kama ni sweets au dessert labda.
Swala la pili. Mwingine? La mwanzo kauliza kwamba naam, swala
Hiyo syrup ya chocolate lazima uinyunyizie humo kwenye baking nini yako.
kwa sababu hii ukija ukikata mara nyingi, ukija ukikata unakata zako hapa, ukifungua hii unatoa kipande moja kwa moja, au hii unaiweka na inapata baridi then una serve ile. Sawa. Swali la mwanzo nilisema unaweza ukaserve chokoleti au ukaserve na majani au nini. Kiufupi kwenye majani ndo nasisitiza zaidi. Usije ukachukua majani yoyote yenye utomvu. Hilo moja. La pili, mara nyingi garnish inaweza kuwa ya kuliwa ama si ya kuliwa. Lakini ilikuwa si ya kuliwa isiwe sumu. Tumeona mfano mdogo tu, nafikiri tunaona. Mtu unaweza kumkuta anatia rangi ya mdomo, sawa?
Ndio.
Akila mpata madhara? Hapana. Kwa hiyo na vile vile hapa tunatakiwa garnish yetu hata ukiila isikuletee Nimeeleweka mpaka hapo eh?
Madhara. Ndio.
Alafu vile vile chocolate kesho tukijaliwa, sema inshallah. Inshallah. Tutakuja kufundishana namna gani ya kutumia chocolate. Inaweza ukachukua nini tu ukabandika tu kwamba umechora katika karatasi hizi hizi, utachora maua kesho, then tutaacha kidogo itapoa, ikipoa tunabandua, tunapata kubandika tu katika sehemu. Kesho nitakuja namna gani ya kufundishana namna hiyo. Unaweza ukachora ua, unaweza ukachora nini, ukabandua wewe ukabandika tu moja kwa moja. Hasitaki kukaa kwa kupata shida. Kama hapa Unachukua, unabandua, unaliweka. Basi hiyo namna kesho tutajasomesha na hiyo. Swali lako lilikuwa linasema hizo cookies, je, zinatumika kama sweet?
Kwamba cookies. Ndio.
Nilishazungumza nafikiri previous lesson kule kwamba juice, cookies, biscuit hizi haziwezi zikaenda kama sweet kwa sababu hizo huwezi ukampa kama mtu last meal. Biskuti mtu keshakula chakula kikuu alafu kampeleka biskuti, ina maana haiendi. Ina maana biskuti hizo zitakwenda kama bite, sawa eh? Au katika huko katika sehemu za confectionery, mikutano na mambo mengine, sawa, au katika cocktail party na sehemu nyingine. Hivyo ndio zinavyotumika hizo biskuti, sawa. Leo tumemaliza hapa eh, tuseme adios kwa sote. Bye.